Ametuambia ni member number 001. Na Wakristo wenzangu, God is good. Asanteni kutupa nafasi tuje tuwe nanyi siku ya leo, mkiwa na siku ya kihistoria kufungua madhabahu haya. Tuna furaha sana kuwa nanyi kama Wakristo wenzenu. Tukija hapa pia tulikuwa tunapata simu nyingi sana. Wakenya wanasema ni mambo gani haya tunaanza kuona kwa magazeti, eti mnagawanyika, eti hamkubaliani. So tukiwa hapa tukijiunga nanyi, tukiwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mmefanya, tunataka pia kutoka kwa haya madhabahu mapya ya Kimulu hapa tuseme hivi ya kwamba vile mmetuona hapa pamoja, kufikia sasa tuko na wagombezi sita, 6 presidential candidates in our coalition. 4 of them are here. Wawili Riggy G na Martha hawako, lakini wametuma salamu. Tunataka tuwahakikishie vile mmetuona pamoja, tutashikana hadi mwisho na tutoe mgombezi mmoja. Yale munasikia sijui wapi, hiyo ni propaganda. Let your hearts not be troubled. We know what is at stake and we will not let you down. We want to give that assurance from this new altar hapa kwenu. Pili, pia tuwashukuru sababu kiongozi wenu amekuwa rafiki wa karibu sana na ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka, amekuwa karibu sana na hayati Raila Amolo Odinga. Ninyi mnajua Raila alipigania haki. Mara nyingi alitekwa nyara mwenyewe, alishikwa, aliteswa. In fact, he was one of the few Kenyans who was detained the longest and he was tortured. Mnakumbuka jicho lake moja lilikuwa bado linatoa machozi kila mara as a result of torture in the Nyayo chambers. Kwa hivyo tunaamini kiongozi wenu akiwa na yule alikuwa kiongozi wetu wa Azimio ni mtu ambaye ni mpenda haki. Na leo tukiwa kwa kanisa hili tunaomba kanisa ya kwamba muendelee kupigania haki vile Apostle Musili na Raila Odinga wamepigania haki kwenye taifa letu. Haiwezekani kwa nchi ambayo tuna katiba inatupa ruhusa ya kufanya maandamano na uhuru wa fikra, uhuru wa usemi, na wewe unashikwa, unatekwa nyara, unateswa, unawawa, unaumizwa sababu ya msimamo wako wa kisiasa. Na hiyo ni haki yako ya kikatiba. So leo hapa tumekuja na vijana ambao wametekwa nyara juzi. Sisi tulikuwa nao kwa maandamano ya tarehe 25. Walichukuliwa kutoka kwenye maandamano yale tulikuwa nao, wakawekwa kwenye malori ya polisi, wakapelekwa kwenye magari ya Subaru na wakateswa for days. Na kuna kijana mmoja kati ya hawa, sitasema ni yupi sababu bado wanaandamwa kabisa, wameambiwa wasiwahi rudia maandamano tena, eti kuharibu serikali ya Bwana William Samoei Ruto. Kati yao kuna kijana mmoja Mjaluo alituambia yale alipitia hata tukashtuka. Na aliambiwa, wewe rais ako analeta power, wewe ni Mjaluo gani unaweza pinga serikali hii? Na aliteswa huyo kijana sana. Yale alipitia siwezi nikasema, kule alifinywa siwezi nikasema. Lakini haiwezekani ya kwamba hii nchi ambayo Raila alipigania, uhuru ambao alipigania, hadi sasa we can allow abductions in our country. We can allow torture. As if we are taking this country back to the dark Nyayo days of torture in the Nyayo chambers. Leo tukiwa hapa tunataka tuhakikishie Wakenya, sababu tunasema hii serikali iende one term. Ameeleza mara nyingi rais ya kwamba there will be no more abductions. Alikuwa Homa Bay wakifungua stadium na Mheshimiwa Raila Odinga 2024, rais wa Kenya alisema there will be no more abductions. Rais wa Finland alikuja hapa mbele ya dunia nzima, rais wa Kenya akasema there will be no more Abductions. As we speak in this church, we have abductees who have been tortured. Na bado wanafuatwa. Kuna mmoja waliweka vijana siku ile on the streets of Nairobi, wanaandamwa hadi kwa nyumba zao. So they are very brave to come before you today. And we said, Apostle Musili, uwaombee. These young people need your prayers, and we need to continue partnering with the church to fight for justice and to return the feet of this nation on the path of rule of law and constitutionalism. Mtatuunga mkono jameni? So sitaki niseme mengi, yangu ni kusema pia ya kwamba kando na abductions zinazoendelea, extrajudicial killings and forced disappearances, this country imeanza kuchukua mambo ya goons kuwa ni mambo ya kawaida. Wale goons ambao mumeona Keumbu, mkiangalia picha ile vizuri, vile Mheshimiwa Matiang'i amesema, goons wako pamoja na polisi. Polisi wako kwa uniform, wako kando ya barabara, wenzetu walinda mwananchi wanapita, wanapigwa na polisi wamekaa na goons upande mmoja. So hii tuko nasema haiwezekani Kenya ipeleke polisi Haiti wapambane na goons over 10,000 kilometers away. Alafu katika taifa letu tunakubali polisi wao wao wafanye na goons kuumiza Wakenya. So hayo ndio kati ya mambo tunasema, Mheshimiwa Fred Matiang'i, we want to stand with you on this issue ya kwamba the politicians who are involved in the Kisii violence in Keumbu, they must be arrested and action taken. Kama polisi hao hawatawashika, sababu tumeambia wanaandika statement, sisi tutachukua nafasi to ensure we have private prosecution against those politicians. They are known and we know who they are. Na hii si mara ya kwanza. Wakati tumeenda kama United Opposition Kisii, ndugu yetu Matiang'i akitu host, there was violence again. Vijana wakauawa. Sasa tunaambiwa vijana wengine wameuawa kwa hii weekend imepita. So how long can we go on shedding blood of innocent young Kenyans? So sitaki niseme mengi, nataka niseme asante kutualika hapa na tuendelee kutembea pamoja. Thank you and God bless you.
Nitamwalika sasa our brother JB Muturi ambaye mtoto wake kwanza alikuwa abducted, akazwa alijuana na William Ruto akaenda direct, akamwambia sasa wangu anaachiliwa na wale ambao hawana wazazi kama mimi unaweza kukufikia. So as he finishes, Bernard, we thought of this issue, and our brother Fred has raised it, whether we should take this opportunity muombewe hadharani.